Kuna matatizo mengi tu ya vijana kuhusiana na muda. Nikiweza lakini muda wetu haututoshi, tutakwama. Niendelee. Madhara ya kutotumia wakati vizuri kwa kijana. Mithali 13:12, Biblia inasema kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Tatizo linaanza hapo. Yaani wewe unapozidi kuchelewa kufanya maamuzi, kwenda kwenye kufanya maamuzi na kutumia wakati wako vizuri, unakawiza mambo, unaweka mambo, moyo unaugua. Ndio maana unakuta mtu asipopata mchumba anaugua. Andiko ni Mithali 13:12. Tena anaugua sio tu moyo kwamba anaugua kiroho, anaugua kimwili, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini ujiugue kuugua wakati kila kitu kiko wazi? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaugua wakati usipofanya mambo kwa sahihi, utasababisha matatizo kwa jamii yako, kanisa lako. Kama wewe kijana senior, kijana wa kanisa, utasababisha usumbufu kwa kanisa. Ukichelewa kufanya mambo kwa wakati, utasababisha matatizo kwa mchungaji wako na familia yako na watu wote wanaokuzunguka. Utasababishia matatizo kwa sababu utakuwa ni mtu wa kunungunika, kuhuzunika, kushindwa. Hata ukiwa mtu mwenye kuahirisha kwenye kufanya biashara zako, una biashara lakini unaahirisha, unaahirisha, mwisho wa siku unajikuta huna kitu. Hiki umeahirisha, hiki umeahirisha, mwisho huna kitu. Unasema unakuwa ni mtu wa mimi sina hiki, mimi sina hiki, wenzangu wana hiki, wenzangu wana hiki. Ni mtu wa kunungunika na kusikitika. Jambo, Biblia inasema jambo kilichotarajiwa kikawia kuja, moyo huugua. Kwa hiyo epukana na kupoteza wakati, epukana na kupoteza muda kwa kufanya kila jambo kwa wakati wake, ili usije ukaugua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wamepata hata na pressure kwa sababu hana pesa, na aliyesababisha asiwe na pesa ni yeye mwenyewe, kwa sababu ya kuchelewa kuamua kufanya vitu. Biashara amechelewa kufanya, ana sita sita, ana hesitate. Siku zinaenda, miezi inakwenda, miaka inakwenda, anakwenda hana kitu. Kwa anakuwa ni mtu wa kuugua, hata afya sio nzuri. Inawezekana wengine miili yetu tunao sio yetu, ni kwa sababu tu vitu vimekawia. Mwambie jirani yako vitu vimekawia. Inawezekana wengine afya zetu tulizonazo sio. Inawezekana hata mimi kumbe inawezekana ikawa ni mtu mwingine labda ni kwa sababu vitu vimekawia ndio maana naonekana kama hivi. Mwambie hivi vitu vimekawia. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikawize vitu, biashara fanya, kazi fanya, kama ni kuhubiri injili fanya. Kanisa letu limechelewa kupata watu kwa sababu tumeshindwa kufanya jambo kwa wakati. Sasa kuna jambo lipo kwa wakati mbele yetu, kuleta watu 200. Likikawia hilo, likifanyika kwa wakati, tutaingia 2021, Mungu akitupa uhai. Tutaingia 2021, tunaugua. Kanisa linaugua. Tunaugua, tunaugua. Tuko 100, tuko 100, tuko 50, tuko 50. Wakati ndio huu. Watu wa Mungu wameomba, wameonyeshwa kwamba ili tuweze kufanya hivyo, kila mwezi tulete watu 200. Unajua tungekuwa 200, 300 hapa, milioni 100 ni kitone tu. Isingekuwa 30,000, pengine ingekuwa shilingi elfu kumi kumi tu. Yaani kadri tunavyoongezeka na mzigo unapungua, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kadri tunavyoongezeka na mzigo unapungua. Unajua tukiamua hapa tukaleta tu watu, mzigo unapungua, manunguniko hakuna, kuchoshana hakuna. Tukisema hivi tunashangaa 100 hiyo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati tunazidi kuchelewa kuwa wadogo na mzigo unakuwa mkubwa. Tena tungekuwa hata 20 au 50, ingekuwa tunatoa shilingi 60,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo litafanyika kwa maumivu mengi. Hiyo ndio madhara mengine. Madhara ya kutumia wakati vizuri. Ni kweli jambo litafanyika lakini kwa maumivu mengi. Ni kweli utasoma lakini kwa maumivu mengi. Mchungaji alinipa ushuhuda mmoja wa mtu mmoja mzima aliyekwenda kusoma degree akiwa na miaka zaidi ya 60. Alisoma lakini kwa maumivu mengi. Kwa sababu gani? Kilichokawia, kilichotarajia kikawia, moyo wa Bwana. Anasoma lakini anasoma ndio, lakini kwa maumivu. Yaani vitu ambavyo vijana kina Elizabeth wanavisoma kwa dakika 5. Yeye anasoma jambo la dakika 5, anasoma masaa mawili. Masaa mawili kwa sababu nini? Uwezo umepungua. Uwezo umepungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lisipofanywa kwa wakati wake Litafanywa si kwa furaha. Hata likiwa zuri vipi, litafanyika bora liende. Yaani ile jambo litafanyika bora, yani kutimiza wajibu. Utalifanya hii kwa kutimiza tu wajibu kwamba basi na mimi nionekane na mimi nimeolewa. Angalia hapa Biblia inasema huyu mtu alifanya mambo yake kwa wakati. Mithali 5:18, chemchemi yako ibarikiwe, nawe umfurahie mke wa ujana wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mtu ambaye alifanya jambo kwa wakati wake. Kumbe kuna furaha ya kuoa na miaka 25 na kuna huzuni ya kuoa na miaka 50. Miaka 50 utaoa lakini kwa huzuni sana. Yaani utaoa kukamilisha. Bwana asifiwe sana. Hivi niseme kitu kimoja. Hapa kanisani natoa mfano. Tukiwa na ndoa ya Adrian, siku hiyo hiyo tuna ndoa ya Adrian, kijana wetu Adrian anaoa. Alafu tukiwa na ndoa nimtolee mchungaji, maana nikimtolea mwingine hapa atahama kanisa. Na ndoa ya mchungaji, mbona ndo mchungaji tufanye hajaoa, alafu ndo anaoa sasa. Tuna ndoa mbili hivi, harusi ipi ambayo tutaishangilia? Umeona? Kinachofanya kwa wakati kitafanya changamka. Yaani unafurahi. Kwa hiyo ngoja ngoja uje uoe na miaka 40 au 50. Utaoa ili mradi. Yaani bora kutimiza wajibu. Una furaha kwamba na mimi niondoe gundu. Kwamba na mimi nilipitia ili jambo, nililipitia kidogo. Nilioa. Kwa hiyo inapofika swala la kutumia wakati, tumia wakati wako vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhara mengine, utaacha kumpenda Mungu. Hilo ndio jambo la hatari. Usipotumia wakati vizuri, kuna hatari ya kuacha kumpenda Mungu kabisa. Kwa sababu kila kitu kwako kitakuwa ni kibaya. Kitakuwa ni kibaya kusema hiki Mungu hanioni, Mungu hajanitendea, mimi sina fedha, mimi sina mali, mimi sina hili na hili, bana mimi Mungu nakuacha. Utamwacha Mungu. Watu wengi walimwacha Mungu kwa sababu hawakufanya mambo yao kwa wakati. Wakaona Mungu huyu amechelewa, Mungu huyu ajibu, ngoja mimi niende zangu nikajitafutie, nikamsaidie Mungu kupata, nikamsaidie Mungu tena. Mungu hasaidiwi, wala Mungu hataji viambatanishi. Wala wale wanasema kwamba Mungu, wengine wanasema Mungu nisaidie na nini, hakuna hilo andiko. Biblia.